Msikilizaji, na kusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Tunaendelea na mafundisho yetu. Najua uko na kitabu na kalamu na uko tayari kujifundisha yale ambayo Mungu ametuwekea siku ya leo. Siku ya leo tuko tayari kujifundisha juu ya neema, neema ambayo Bwana ametupa. Na neema ziko mbalimbali, na ukiangalia uwezo wa neema ni kwamba yale ambayo unaweza kufikia ndugu yako hawezi kufikia. Ni kwamba hata mtu anaweza sema wanafanana, lakini hayo ni mambo ya neema. Neema nayo unaweza kuomba kwa Mungu ili akaweze kukupa neema. Neema Bwana Mungu hujalia watu katika neema tofauti tofauti. Na wakati neema ipo juu yako, iko na uwezo na iko na sababu ya kukufikisha mbali. Tukisoma Matendo ya Mtume 4:33, maandiko yameandikwa hivi: na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu Kristo kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Yaani neema ya kushuhudia ya kwamba Yesu Kristo alikufa akafufuka. Na wakati walipoendelea na matendo hayo, ikawa neema hiyo ikaendelea kuongezeka na watu wakazidi kumjua Mungu, wakazidi kujua ukweli ya kwamba Kristo alikufa na akafufuka, kwa sababu watu walijua juu ya Yesu Kristo kuzaliwa, watu wakajua Yesu Kristo juu ya kuishi, watu wakajaliwa kujua ya kwamba amekufa. Na mambo ya kufufuka ni watu wachache ambao walikuwa na habari nazo, wale tayari walikula naye pamoja baada ya kufufuka, pamoja na shangazi yake na mama yake. Hawa ndio walikuwa wamejua habari ya ufufuo. Na mitume pia, manake baada ya kufufuka aliketi nao chakulani wakala pamoja. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni neema. Na neema hii ilikuwa ni kwamba sasa baada ya wao kujua habari hizi, waliweza kushuhudia uwezo wa Mungu, mamlaka ya Mungu, utawala wa Mungu, na vile Mungu ako na uwezo wa kutenda. Na wakaweza kujulisha wengi ya kwamba Mungu ako pamoja na watumishi, na ni kwamba amefufuka, anaishi tena, hayumo kabrini. Na mambo haya wao ndo walikuwa na nafasi ya kuthibitisha, manake walikuwa wakitembea naye, wakihubiri pamoja. Waliona wagonjwa wakipona, waliona wagonjwa wakitakaswa, wakifufuka. Walikuwa washuhuda hata kwa maisha ya Lazaro aliyekufa siku 4 na akafufuka. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni neema. Kushuhudia pia ni neema. Kuna mtu anasema siwezi kushuhudia, yani ni kwamba hana uhakika ama anaogopa mambo fulani, lakini hiyo ni neema. Na ndipo sababu kama una uwezo wa kushuhudia, ukisoma maandiko na uelewe, utaweza kushuhudia. Kwa hivyo wanafunzi walikuwa na neema ya kushuhudia ya kwamba Yesu Kristo hakika aliishi nasi, alifanya kazi nasi na akakufa na akafufuka. Hiyo ni neema kubwa ambayo ilikuwa juu yao, na watu wengi waliweza kumtambua na kumwamini na kujua ya kwamba Yesu anaishi, hayumo kabrini tena. Na tukisoma Matendo ya Mtume 14 mstari wa 26, maandiko yameandikwa hivi: na kutoka huko wakahubiri kwenda Antiokia, huko ndiko walikoombewa neema ya Mungu kwa ile kazi waliokwisha kuitimiza. Sasa kwa hivyo kupokea neema pia mpaka uwe na maombi. Kwa hivyo na tena ukubali neema ya kuombewa. Kuna watu hawaamini kuombewa na mtu yoyote. Na hivyo ni kwamba kuna mambo yatapunguka katika maisha yako. Manake wakati walikuwa wamemaliza kuhubiri, waliporudi ni kwamba wakaombewa ili kwa ile neema waliokuwa wametenda kazi na Mungu akathibitisha. Ni kwamba ukubaliane na Mungu, ukubaliane na watumishi wa Mungu na ujue kwamba kuna mambo ambaye hayatakufikia pasipo uwekeo mikono na watumishi ambao wako mbele yako. Na jambo hili limeleta matatizo, nataka kulipanua kwa undani kidogo. Yaani ni kwamba watu wameingiwa na hofu ya kuogopa watumishi, wa kusaidiana na watumishi, kwa sababu jambo ambalo linalotendeka, watu wakiokoka hawakubali wajazwe na Roho Mtakatifu. Sema mahali ulipo, kama hujajazwa na Roho Mtakatifu, Yesu naomba ukanijaze na NEEMA ya Roho Mtakatifu. Yesu naomba ukanijaze na NEEMA ya Roho Mtakatifu. Naomba ukanijaze na NEEMA ya Roho Mtakatifu. Hivi mahali ulipo umejazwa. Wakati umejazwa na Roho Mtakatifu, sasa utakuwa na tashwishi juu ya huyu mchungaji, juu ya huyu mtumishi, juu ya huyu mtume, kwa sababu Roho wa Mungu atakuhakikishia ndani. Na Yesu alizungumza mambo hayo, akasema ya kwamba ampokeaye nabii kuwa ni nabii, naye anapokea thawabu ya unabii. Kwa hivyo kuna mambo ambayo Bwana anatupokeza kupitia kwa manabii, kupitia kwa mitume, yale ambayo yamepunguka, ile NEEMA ambayo sina ni kwamba nitaipokea kupitia kwa watumishi wengine. Na ni hivyo ni kwamba wakati unapokea NEEMA hii ni kwamba umejifungua kwa mtumishi yule, ndipo Mungu akaweze kumtumia ipasavyo. Ni kwamba muda mwingi watu wamejizuia, watu wamepinga. Itakuwaje mimi ni mtumishi na nikawekewe mkono? Itakuwaje mimi ni mtumishi na nikaombewe? Itakuwaje mimi ni mtumishi na hivi na vile? Lakini nimekuombea ukaweze kujazwa na Roho Mtakatifu ili akawe msaada kwako. Kwa hivyo atakujulisha mtumishi huyu ni sawa akikuwekea mkono, mtumishi huyu ni sawa ukimsikiliza. Na ni kwamba kupitia hiyo kujazwa utaweza kushinda vita vya ulimwengu huu. Vita ni vikali. Yesu alikuwa na Petero kila siku, lakini unaweza kushangaa kuna wakati shetani alimwingia Petero na Yesu akamwambia, songa nyuma ewe shetani. Kwa nini? Kwa sababu ile NEEMA ya Petero ya kuuliza uliza maswali ni kwamba sasa alikuwa anapinga yale ambayo yalikuwa mbele ya Yesu, yaani ya kwamba ataenda kusulubiwa na ataenda kupinga, na akapinga akasema, Bwana, hata wewe unajua ninakupenda, hata unajua mpaka hata kama nikufa nitakufa pamoja na wewe. Kumbe hiyo NEEMA hajaifikia. Kwa hivyo kuna NEEMA tofauti tofauti. Akaambia songa nyuma, usiweze kupinga mambo haya, manake ni vile tu ufahamu pia wa NEEMA ya ufahamu na ya kuelewa. Angeambiwa wewe kama ungefahamu, sasa wakati wangu umefika. Jambo kubwa hilo, na tukaweze kulitimiza na kulitafuta na kumwishia Mungu. Kila wakati tumtegemee Mungu, kila wakati tumwite Mungu, kila wakati tumwombe Mungu kwa NEEMA ambaye hatuna. Na ukijua huna NEEMA fulani, shirikiana na mtu mwingine pia kwa ajili ya kazi ambayo iko mbele yako. Manake haja yetu kubwa tukiwa ulimwenguni, tukiwa watumishi, ni ile NEEMA ikaweze kutimia, injili ikaweze kuhubiriwa. Na unajua nini? Wakati umekuwa kizuizi ni kwamba utakuwa kama ule mtu umeandikwa kwa kitabu cha Yohana. Huu muti ambao umepamba, Mungu anasema pruning. Kama ushawahi panda tomato, huu mti unakuwa pruned ndio ukaweze kuzaa vyema. Na huu mti ni wewe na mimi. Ni kwamba wakati Mungu ametoa uchafu fulani, ni kwamba utaweza kuendelea vizuri. Wakati lile neno limetoka kwa njia safi vile linavyohitajika, ni kwamba wewe umekuwa pruned pia. Na wewe pia utaendelea kujifundisha ukijua ya kwamba NEEMA hii mtu fulani ako na uwezo na ako na mamlaka, na wacha nimkaribishe kwa jambo hili ili hii kazi ikaweze kuwa rahisi. Kitabu cha Wathesalonike wa pili mlango wa pili mstari wa 14 hadi 17 imeandikwa hivi: Aliyowaita nyinyi kwa injili yetu ili kuupatia utukufu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaona hapa? Yaani Jambo likitendeka, tuseme kwa mfano mulikuwa kanisa, mmeomba na mtu akapona, utukufu wote unamrudia Mungu. Mulikuwa wawili ama ulikuwa mtu mmoja, hata Paulo akazungumzia akisema kulikuwa na hii kazi. Wengine wakaanza kusema mimi ni wa Paulo, mimi ni wa yule. Na yeye akasema lakini aliyeweka maji ni nani? Kwa hivyo wakati kazi imetendeka, utukufu wote unamrudia Bwana. Kwa sababu yani ni kwamba wewe unaweza kuwa umepanda, wa kuweka maji ni mwingine. Na hivyo ni kwamba huu mti ukikua na ukaweza kukamilika, ambapo ni wewe na mimi, utukufu wote unamrudia Bwana. Pengine mmekemea roho ya mauti ikaondoka, utukufu wote unamrudia Bwana. Pengine ni magonjwa yameondoka, utukufu wote unamrudia Bwana. Mstari wa 14 wa 15, basi ndugu, simameni imara, mkayashike mapokeo mliofundishwa, ama kwa maneno ama kwa waraka wetu. 16, na Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe na Mungu Baba wetu aliyetupenda akatupa faraja ya milele na tumaini njema katika NEEMA, awafariji mioyo yenu na kuwafanya imara katika kila neno na tendo njema. Kwa hivyo makusudio ya Mungu ni kufanya imara kazi ile. Kama ni mtu ambaye hajasimama, hata tukifanya follow up mara ngapi, utukufu wote unamrudia Bwana, sifa zote zinamrudia Bwana. Yaani ni kwamba Mungu wetu ako kazini, na kazi ile anafanya anahakikisha ya kwamba yale makusudio yameweza kutimia. Ni hivi ni kwamba tujue ya kwamba Mungu wetu anatembea, Mungu wetu anajidhihirisha, Mungu wetu anaonekana, Mungu wetu anatawala. Wakati Mungu amekutumia, lililobaki sifa zinakuwa ni zake, utukufu unakuwa ni wake, mamlaka yanakuwa ni yake. Na hivi tungeenda namna hiyo katika NEEMA, kila mtu akitambua NEEMA ya ndugu yake, NEEMA ya dada yake, hata kama ni kwa kanisa, NEEMA ya mchungaji, mchungaji naye atambue NEEMA ambayo iko ndani ya washirika. Imagine huu ulimwengu wote tungekuwa tumeshauleta kwa Yesu. Si imagine sasa tungekuwa na raha, tungekuwa na pumziko, kwa sababu watu ambao wamemjua Yesu Kristo sasa wanabakia wakitafuta mapenzi ya Mungu na makusudio ya Mungu ni nini. Tukwenda kitabu cha Waefeso 2 mstari wa 8 na mstari wa 9, maandiko yameandikwa hivi: kwa maana mmeokolewa kwa NEEMA. Unaona, hata kuokoka ni NEEMA. Saa ingine unasema mbona mtu huyo hapokei injili? Mbona haokoki? Kwa nini? Mbona amefuta bangi? Mbona amekaa vipi? Hiyo ni NEEMA. Kuokoka ni NEEMA. Ile NEEMA ikishuka, mtu huyo anaokoka. Tumuombe Bwana wa NEEMA ili wengi wakaweze kumjua Kristo kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Kwa hivyo kuokoka, mpendwa, mahali ulipo, ni kipawa. Kuokoka ni kipawa. Natangaza wewe unayenisikiliza, kuokoka ni kipawa. Sasa hivi wewe uwe tayari kupokea NEEMA hii ya wokovu wa bure, wokovu haununuliwi. Ni kwamba gharama yako ni kukubali, uachane na njia zako mbaya, ujue ya kwamba hiki kipawa na kihitaji katika yote, nafanya kazi zangu kwa bidii. Ama labda wewe ni mvivu, lakini katika yote ingia kwa Yesu, alafu utaelewa utasimama namna gani. Mstari wa 9, kwa hiyo Waefeso 2 mstari wa 9, wala si kwa matendo mtu awaye yote asije akajisifu. Si kwa matendo. Kwa hivyo wakati tunaongeza matendo katika wokovu, lile jambo ambalo tunatafuta ni sawa, kwa sababu habari ambayo inahitajika ni kwamba mtu huyu akaweze yani, ama hata watu wengine wameokoka. Sasa niambie, wewe unashika Biblia kutoka asubuhi mpaka jioni, vile wewe ushughuliki na mambo mengine? Ai, usije ukashangaza watu wakachukia wokovu. Wokovu kwanza ni kufanya kazi. Maanake ukienda kuhubiria mtu ni kufanya kazi.
Sasa mpaka utafute kama vile Paulo alifanya. Alitafuta namna gani? Usiku alishona mikeka yake, mchana akahubiri, akahubiri. Na hata kama ingembidi ahubiri usiku na mchana, ukisoma vitabu vyake Paulo utakuta anasema si kuwa mzigo. Na hata kwa wale walitoa si kwamba walifanya vizuri sana, lakini anasema wale walitoa walisababisha injili kuendelea. Kwa hivyo watu kusimama na injili na kusimama na watumishi ni jambo la kweli, na ukitenda hayo ni kwamba unasababisha kazi ile ikaweze kuwa rahisi. Hivyo ni kwamba Paulo akafanya kazi zake usiku, akashona mkeka, na hii mkeka alikuwa anauza, na jambo hili likawa linamsaidia katika mahitaji yake. Hivyo ndivyo utaweza kujipanga, hata kama uwe ni mhubiri kiasi gani, uwe na shughuli zako za kukusaidia. Waefeso 1 mstari wa 4 hadi wa 6 imeandikwa hivi. Waefeso 1 mstari wa 4 hadi wa 6. Kama vile alivyotuchagua, haleluya. Unaona sasa wokovu ni kipawa. Hapa nako ametuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ni tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake kwa upendo. Haya yote utakapokuwa ukitenda yaendelee kwa upendo mwingi. Mwambie Mungu akupe upendo mwingi wakati unapoendelea kujulisha watu kweli hii. Mstari wa 6 nako imeandikwa hivi: na usiwe utukufu wa neema yake ambayo ametuneemesha katika huo upendo. Naye alituzidishia hiyo katika hekima yote na ujuzi. Anakuzidishia katika hekima yote na ujuzi. Nini? Neema. Anakuzidishia hiyo neema. Tukienda kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 5, mlango wa 5 mstari wa 17. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 17 imeandikwa hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa sababu ni kipawa. Sasa vile ulikuwa mtu wa kale, unafuta bangi, unachokoza watu, unagombana, kama we ni mama unasema sitaki kujua, pengine unapika chakula chako, sema huyu kwa vile huwa haleti chakula tufanye hivi, tukule kabisa mpaka tuoshe sufuria zetu tuweke. Sasa wewe ni mtu mpya. Mtu mpya hawezi kuenenda sawa na watu wa kale. Mtu mpya ni kwamba mambo yako yanakuwa wazi. Vile Mungu amekubariki ndivyo utakavyotembea, na mwangaza ama taa yako itaweza kuonekana kwa wote na wataweza kukujua. Yaani Mungu angetamani sana, Mungu angetamani sana ufanye mambo yako wazi wazi. Ya giza ndio yanaenda giza na linakuwa ni giza nene. Na imagine watu walikataa nuru wakafuata giza, kwa sababu wakati unafuata nuru kuna gharama, na gharama yake ni upendo. Upende watoto wako, upende mme wako, upende majirani, upende wale wako karibu na wewe. Na hii gharama ndio watu hawapendi, wanataka kwenda na watu wanaofanana. Yule anayekusaidia ndio unamsaidia, yule anayekutembelea ndio unamtembelea. Na tabia hiyo ni vizuri iondoke kwa kanisa la Bwana. Yaani watu wakaweze kujua ya kwamba huyu ni mwanadamu na ni kwamba niko karibu na yeye, na yeye pia anahitaji kuhudumiwa. Haijalishi ako na dini ama hana dini, jambo ni kwamba ni mwanadamu na ndio uko karibu naye, na nguvu za Mungu zitaweza kutembea. Ni mara ngapi hapo ulipo Mungu ameonekana? Hiyo neema ya Mungu kuonekana mahali hapo umeisababisha ikapatikana, ya kujua ya kwamba wewe umeokoka. Petero wa pili mlango wa 3 mstari wa 18 imeandikwa hivi: Lakini kuweni katika neema na katika kumjua Bwana wetu na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Utukufu una yeye na hata milele. Kwa hivyo wakati umeendelea kumjua Mungu, jambo ambalo litatendeka ni kwamba utukufu utaendelea kuwa ni wake. Na unajua kama utukufu ni wake, utadumu kwa kutenda mema bila kuchoka. Hata kama kwa mfano ni watoto wako unawaombea na wamechukua muda kuokoka, hey, dumu katika hiyo neema. Pengine ni mume wako hajaokoka, kama ni ndugu zako, dumu katika hiyo neema ya kuomba, ya kujua kwamba sasa vile ninavyoendelea kutenda haya, utukufu ni wa Mungu, sifa zote ni za Mungu, kwa sababu wakati wataokoka, sasa wewe huwezi kuokoa, manake tumetambua kipawa hiki kinatokana na Mungu, na kwa sababu si wewe utaweza kuokoa, sasa hiyo neema ya kuomba inatokana kwa Mungu. Watu wengi wangetamani kuomba lakini hawawezi kuomba. Watu wengi wangetamani kusoma neno hata hawawezi, na hawajuagi ya kwamba sasa wakati unakaa bila kujua neno, wakati unakaa bila sifa za Mungu, hivyo ni kwamba kuna upungufu katika maisha yako. Lakini ukijaliwa katika maombi, jambo lile litafanyika. Roho wa Mungu atajifunua, Roho wa Mungu atatembea, na siku moja utaona majibu, kwa sababu hakuna maombi ambayo hayana majibu. Majibu yake yatakuja, na majibu yale yatakuja ni wokovu, majibu yale yatakuja ni uponyaji, majibu yale yatakuja ni mabadiliko, na mabadiliko haya ni utukufu na neema yote itakuwa ni ya Mungu, kwa sababu wewe huwezi kubadilisha mtu. Imagine kama wewe ni mama kama mimi, jambo ambalo litatendeka, kama nataka nikuambie siri siku ya leo, huyo mume wako, hao watoto wako, wale wako na watoto wakubwa, dumu katika maombi. Huo mdomo utautumia mpaka lini? Haya makelele mpaka lini? Imebidi wakutoroke. Sasa wakilala ndio wewe ukilala ndio wanaingia na wanaangalia kama ulibakisha kitu. Lakini tafuta amani sawa na neno la Mungu vile linavyosema, utafuta amani ile ipitayo akili za wanadamu. Amani yetu kina mama tunaipata kwa magoti. Amani yetu wazee wale wameokoka tunaipata kwa magoti. Watoto ndio watoto wangu, ndugu zangu, amani yetu, neema hiyo ya kuomba inabadilisha mengi. Utatumia mdomo wako, utatumia macho, utatumia nguvu zako mpaka lini? Kwa kitabu cha Zakaria mlango wa 4, maandiko yanasema ya kwamba si kwa nguvu, si kwa mamlaka, ila ni kwa Roho wake Mtakatifu, Roho wa maombi. Na hakika musishe Roho Mtakatifu ambaye nimemwombea mapema akakujaza huyo Roho Mtakatifu. Wewe omba, hata kama ni kusema Bwana geuza, Bwana geuza mara ngapi, jua ya kwamba hiyo neema ya kuwaombea inatokana na Mungu. Na wakati umelalamika, wenda ukafunga mbingu na ukazuia wokovu wao. Imagine kuna mtu aliomba anaitwa Danieli, mpaka akaenda kusoma vitabu akakuta maandiko yanasema baada ya miaka 70 nitatembelea Babiloni, na hivyo akaanza kufunga na kuomba. Alizuiliwa lakini aliomba. Basi hata kuwe na pingamizi, tafuta jinsi yako. Kama utaenda kwa choo uombe, kama utaenda kwa bafu uombe, ama utatafuta nafasi mahali pengine, wewe omba mahali utaanzia, Roho wa Mungu ashuke na ukaone mabadiliko juu ya mambo yale yanayokuhangaisha. Yale mambo sugu ni kuomba, mambo sugu kabisa ni kuomba, mambo sugu kabisa unaomba na mkono wa Bwana umenyoshwa hata sasa. Bwana atabadilisha, Bwana atageuza, Bwana atatenda mema kwa haya mambo sugu. Ulevi umezidi kwa hiyo nyumba, omba kwa Mungu. Haya ni sigara, ni mambo gani? Ni tabia, hata hizo Bwana ubadilisha. Roho wa Mungu nena hata na hao walevi, ananena nao. Ndio manake sababu ukimwita Mungu, yeye ndio jibu. Atakuwa jibu kwa hiyo nyumba, atakuwa jibu kwa haya mambo yanayokusumbua ya shamba, atakuwa jibu kwa mwondoko Ambao watu wanaenda katika hiyo nyumba, hata upate watu wa kusaidiana, wakiamuka kila mtu ameshika njia yake, hata watambui mvua imenyesha, lakini njia yao ni barabara. Hayo si mapenzi ya Mungu. Wewe uko na uwezo wa kufunga hiyo miguu na kuwe na kiasi. Usisahau wakati unaomba sema kiasi, ili watambue kufanya kazi kwa mikono yao, kufanya kazi kwa jasho lao, na wakati wametoa jasho ndipo wapate kula. Imagine neno linasema ya kwamba usipofanya kazi usile. Ni maajabu, lakini ni mara ngapi umekula ya wengine? Rudi mara moja, rudi mara moja. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 3 mstari wa 11 hadi wa 13. Musa akamwambia Mungu, Kutoka 3 mstari wa 11 hadi wa 13. Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Imagine, Musa ni mtumishi wa Mungu, lakini anajua hana uwezo wa kutoa watu hawa Misri, hana uwezo hata juu ya Farao. Manake tunakumbuka vizuri yani ya kwamba huyu Musa alilelewa pale kama mtoto wa Farao. Sasa ndio Mungu anamwambia enda ukatoe watu wangu. Anasema hey, mimi ni nani? Kweli sisi ni kina nani hata tubadilishe? Kwa mfano wewe ni mama, wewe ni nani ndio ukambadilishe mume? Isipokuwa magoti yako Mungu aingie ndani ndio akambadilishe. Haleluya! Sifa zote zimrudie Mungu. Kila ombi omba kwa Mungu ukijua ya kwamba Mungu ndio mwenye uwezo, Mungu ndio mwenye mamlaka, Mungu ndio atendaye. Mstari wa 12 akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndio hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia, Mungu wa baba zenu ananituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nani? Niwaambie nini? Tena Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele, nalo kumbukumbu langu hata vizazi vyote. Yani hawa ni wana wa Israeli. Nao vile Musa anauliza maswali, hata wana wa Israeli nitawaelezaje? Najua mahali ulipo hata na wewe unauliza nitasema nini? Mpaka umeokoka, lakini ile roho ya maombi imetoka, maanake unasema mimi nimezoea. Siku ya leo Mungu wetu, Mungu mwenye uwezo, anatenda na kujidhihirisha. Kama umekuwa na maswali kama Musa, kwa sababu hao watu wanakujua, basi mimi nakuhakikishia watu wanaokujua sasa wajuane na Mungu. Ita Mungu wajuane na Mungu. Ita Mungu wabadilishwe ni Mungu. Ita Mungu aongee na wao. Manake tukiangalia hadithi hii ilipofika mwisho ilijulikana ni nani ako na Mungu, ni Farao ama ni Musa. Na tunajua vyema ni Musa. Na hata walipoendelea Mungu aliipasua bahari, maadui wakamezwa. Yaani huyu Farao na majeshi yake na silaha zao wote wakamezwa.
Na hao watu wa Mungu nao wakavuka salama. Kwa hivyo jua ya kwamba wakati unaomba, unaomba Mungu aishie, Mungu ambaye hubadilisha, Mungu ambaye amekupa neema. Kwa hivyo kama kuna kipawa unastahili ukitamani zaidi cha kuleta mabadiliko kwa maeneo yako, ni kipawa cha kuomba. Kipawa cha kuomba kitavunja vunja milima yote na itayeyushwa na kuweza kuwa tambarare, sawa na neno lake. Anasema ya kwamba huko nyikani nitatengeneza mito ya maji. Kitabu cha Kutoka 4 mstari wa 13, maandiko yameandikwa hivi: akasema, ee Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakaye mtuma. Akasema, ee Bwana, nakuomba tuma kwa mkono wake huyo utakaye mtuma. Bado anatafuta mtu mwingine wa kutumwa, lakini tunajua vizuri yeye ndiye aliyekuwa msaada na yeye ndio Bwana alimtumia na hata kukafikia yale malengo ya Mungu. Yale malengo ya Mungu ni kwamba Mungu anataka kubadilisha, Mungu anataka kugeuza, Mungu anataka kutenda. Ni wewe uwe tayari, wewe uwe tayari ukijua ya kwamba ni neema tu, na haya yote yakitendeka, utukufu na sifa zote zinakuwa ni Bwana. Nisikilize vyema, yaani haya yote yakitendeka, utukufu na sifa zote zitakuwa za Bwana. Na kazi hiyo ikitendeka, mabadiliko yakifanyika, Mungu peke yake ndio atakayeinuliwa na atakayetukuzwa. Imagine huu ukorofi wote tunaouona, kama watu wangejitolea na wabadilishe mioyo yao, waseme basi ni Bwana nitamwita. Bwana wetu aliyetenda kwa maisha ya Musa hata sasa hajabadilika, hajabadilika hata kidogo. Anatenda, anapasua bahari. Sijui ni mlima gani huo ambao umekulemea, sijui ni mlima wa familia, sijui ni mlima wa kikazi, sijui ni mlima wa ukosefu, lakini Bwana huyeyusha milima na akaifanya tambarare. Maandiko yanasema pia akatengeneza mito jangwani na watu wakaweza kunywa maji. Nani awezaye kutenda hayo? Pasipo wewe uondoke kwa maswali kama Musa, ni nani? Nitawaambia ni nani? Na wana wa Israeli nitawaambia ni nani? Basi piga magoti na ujue ya kwamba Mungu, Mungu, Mungu wa Israeli aliyetenda hata sasa anatenda. Kitabu cha Waamuzi mstari wa 6 1 hadi 21, tutasoma kwa urefu. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ma Midiani muda wa miaka 7. Unaona sasa, hata sasa hao watu ni watu waliochaguliwa, tena wanaenda kufanya mabaya. Miaka 7 wako kwa mikono ya maadui kwa sababu wametenda mabaya. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli, tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo wakakwea juu yao. Mstari wa 4, wakapanga marango juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Yale yanayoendelea Gaza si unayaona tena, yalikuweko na yamekuwa na yanaendelea. Kila kitu kilikuwa kimesafishwa, kwa maana walikwea ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu, nao waliingia katika hiyo nchi ya kuharibu.
Kwa sababu gani? Wana wa Israeli wamemkosea Mungu, maadui wameingia. Mstari wa 6, Israeli waliwatweza sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Kwa hivyo hakuna jambo lingine. Kama ulimkosea Mungu mahali ulipo, sema Bwana Yesu, siwezi bila wewe, na kuhitaji, nihurumie. Sema Bwana Yesu, nakuhitaji, unihurumie. Ukizunguka upande huu na upande huu unaona maadui, sema Bwana Yesu, nihurumie. Mahali ulipo tena sema Bwana Yesu, nihurumie. Mstari wa 7, kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi naliwaleta nyinyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami nitawafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nyinyi nchi yao. Sasa ni kwamba wewe uko tu hapo uombi, yani mbeleni ulikuwa ukiomba kwa bidii na mambo yakawa yanatendeka, lakini sasa mahali ulipo huwezi kuomba kwa sababu yani ulirudi nyuma. Lakini ona yale yalitendeka wana wa Israeli walipotambua vita hivi vinatufikia kwa sababu tulirudi nyuma, walirudi wakamlilia Bwana tena. Mahali ulipo mlilie Bwana tena, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana niokoe, mwambie Bwana nipiganie, mwambie Bwana niongoze. Mstari wa 9, nami niliwaokoa na mkono wa Misri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa nyinyi nchi yao. Unaona sasa vile mambo yanatendeka kwa sababu ya kwamba wana wa Israeli wamemlilia Bwana. Bwana amekuja sasa kuondoa maadui. Uadui wote unaoona, dhambi unayoona, vita unayoona, kiwa ni usherati, wewe uliokoka lakini ukasema siwezi kuvumilia shida, ukaingia kwa usherati. Mwambie Bwana siku ya leo, na kuhitaji unitetee, unipiganie, nikaweze kurudi tena. Ukimwita anakuja na unarudi. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana Mungu wenu, msiche miungu ya Waamori ambao mwaketi katika nchi yao. Lakini hamukuitii sauti. Mstari wa 11, malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni aliyokuwa katika Ofra, aliyokuwa mali yake Yoash Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kujificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, Jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Tunaendelea 16. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe, nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Tafadhali usiondoke hapa hata nikuje nikatoe zawadi yangu kwa kuweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotia chachu ya efa ya unga, akatia ile nyama katika kikapu, akatia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. Unaona sasa mambo ambayo yanatendeka ni mambo ya ajabu. Gideon anasema wao ni jamii maskini, lakini wakati tunaenda kwa Bwana tunaenda mkono mtupu, tukienda kwa waganga tunaenda kama tumejaa. Sasa huu ni wakati ukaweze kutambua yani ni kwamba yale mambo unapitia ukinisikiliza hayawezi kuvunjika bila wewe ukaweze kumrudia Mungu na ukaweze kutambua neno la Mungu, ukaweze kutambua watumishi ambao wako karibu na wewe. Manake hivyo ni kwamba ilibidi waende kujificha kwa mashimo, na hata Gideon alipatwa akipepeta ngano. Wakati anapepeta ngano, malaika wa Mungu ametembea hapo, anasema jamani, kama kweli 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 ni sisi tumechaguliwa, mbona mambo haya yote? Mstari wa 18, tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Mstari wa 19, basi Gideoni akaingia ndani akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akatia ile nyama katika kikapu, akatia mchuzi kwa nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni akampa. 20, naye malaika wa Mungu akamwambia, itawe nyama na mikate isiyotiwa chachu, uweke juu ya mwamba huu, ukamwage huu mchuzi. Akafanya hivyo. Mstari wa 21, ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mikononi mwake, akagusa ile nyama na ile mikate, moto ukatoka mwambani ukateketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya mbuzi ya macho yake. Mbele akaondoka mbele ya macho yake. Yaani ni kwamba wewe unayenisikiliza, ni kwamba mpaka uchukue hatua. Haya mambo usiseme ati juzi nilitoa, juzi nilifanya nini, juzi juzi tuliomba. Hivyo ni kwamba jua ya kwamba kwa kitabu cha Isaya maandiko yanasema paza sauti usiache. Yaani manake paza sauti si ni mpaka itimie ndipo uache kupaza sauti, lakini kama haijatimia unaendelea kupaza sauti na kuomba mahali ulipo. Wewe unayenisikiliza katika ujumbe huu, jitolee ukijua ya kwamba ni upaze sauti na usiache, na Mungu atatenda jambo jipya, na atatengeneza mito, atatengeneza amani, atatengeneza ushindi.